Hello guys, majaji na manyonyo is wadau manze. Yes, I go by the name Marcus up in place manze, na kama kawa kama dawa. Wacha tuingie kwa hii udaku hapa leo hii. Hii udaku lazima tuichambue. Wadau ndio kuamuka leo ni Super Sato. Yes. Mimi kuna story leo imenishangaza. Kuna story leo imenishangaza. Maasai kukuja mali ambapo Dci wako. Now, nimeona hiyo people mkikemea Masai mna ati anasumbua kwenye mishoni, but the facts remain that Masai is trying to make a sense, but ni kama hawapatani vizuri na afisa wetu. Masai is trying to make a sense, na nikisema hivyo namaanisha aje? Masai amekuja pale akaambia Dci Godfrey, hata mimi nataka sikiza, mimi nataka sikiza kitu ambayo iko ongea, kwa sababu Masai, according to me, there is a point Masai amesikia, but the point is not clear kwake, bado hajaisikia clear. Now that ameona it's better nikaribia hapa karibu nisikie what they are talking about. But Dci Godfrey akamwambia, wewe toka hapa, usifikirie ni ng'ombe tunachunga hapa hivi. Now Masai starts getting angry, na imefika kiwango Masai anafukuzwa anarudi, kwa sababu the face ya Kachura is not si mgeni kwake, ni face ambayo maybe amekuwa akiiona, so si face mgeni kwake, na ni kama ameiona pahali. Now the Masai anaenda anarudi again, anapromisiwa mpaka afisa anamwambia atampiga risasi, but the Masai still akubali. Now DC afisa Deno anaanza kujiuliza maswali, kwani huyu Masai anataka nini? Huyu Masai actually anataka nini? Na guys, ndio nakuja kuanalyze hivi. You see, let's not assume the Masai. The Masai anaweza tusaidia in a very good way ya kufanya investigation. Na nikisema hivyo ni kwa nini? Masai hapo mwisho amesema hii ni mtu ya kuuza watoto. Ama nimesikia nini? Kumbe Masai amekuwa akifuata kina Dci kwa umbali, akasikia akisema kazi yake ni kuuza watoto. Now that Masai ako na point hapa, Dci ingefaa wamsikize. Wamsikize kwanza chenye anajaribu kusema. Baada ya kumsikiza ndio wamfanyie judgment. Masai ameongelea kuhusu watoto. Wakati ambapo wewe kuulizwa wewe kuna mtoto wako alipotea, Masai amekubali. Akasema iko mtoto amepotea hapa. Nao sasa wadau, chenye hatujui ni Masai amekimbia kufanya nini? Masai amekimbia kufanya nini? Hiyo ndio swali ambayo inafaa tujiulize mpaka saa hii. Masai wakati ambapo amekimbia, amekimbia kufanya nini? Watu obvious wanajua it's either Masai ameenda kuita Masai wengine wakuje. Hiyo ni obvious. Hakuna cha it's either. Hiyo ni obvious Masai ameenda kuita wa Masai wenzake. Nini ita happen? Hao Masai wakikuja wapate Kachura hapo na Kachura akue. Yeye ndiye amefanya nini? Amehusika na wizi wa mtoto hapo hivyo. Juu Masai yeye mwenyewe anasema mtoto alipotea hivi na amesema hii mtu yuko ona yeye pahali. Mimi iko ona hii mtu pahali. Acha isikize. As in, hata kama Masai waongea Kiswahili mzuri, na si Masai wote, kuna Masai but they are perfect in Kiswahili. Hii type ya Masai ambaye alikuwa hapo, hata kama hajaongea Kiswahili yake si mzuri, mimi kuna kitu nimeelewa. Masai ana try ku prove a point. Nipeni nafasi niwasikize chenye mnaongea, kwa sababu hii mtu ni mwizi ya watoto. Na ikiwa mwizi wa watoto kumaanisha Masai ashaitokwa mtoto already na Kachura. Na behavior tu ya Kachura venye ameanza kubehave inaonyesha ishara tosha. Kachura aliiba mtoto wa Masai. Wadau, kama nina make sense, hebu piga like hapo hivyo, na kama ni mgeni make sure subscribe, eh? Subscribe. Now, Kachura ameanza kubadilika akiambia Dci Godfrey, mnataka kwenda na maiti. So Kachura ni kama anajua Masai ni wengi. Hawa Masai ni wengi. Nakumbuka huko ni kwa kichaka. Na that area guys, kuna manyumba za Wamasai ukweli. Now I fail to understand, Kachura anajulikana aje huko? Then that shows Kachura na genge yake wamekuwa wakipiga patrol huko until the day Masai wakaona.
Na inakaa si kuwaona tu. Ni kama Kachura kuna kitu alitoka naye huko ambayo tutakuwa tukijua kwa video ambayo inakuja. Now guys, what will happen? What will happen if ni ukweli Masai wanadai Kachura mtoto? Sasa hapa ndio kutakuwa na kizungumkuti. Kuelezea Masai kitu, wadau mkumbuke it's so hard. Masai anajua kama serikali haijasaidia kitu, naweza jisaidia mimi mwenyewe. Na Masai can do anything. Na ndiposa Kachura anasema tutokeni hapa before Masai arudi, kwa sababu Masai mnaweza enda na maiti peke yake. Dci Godfrey naye amekataa. Anataka kujua mbona Masai ametoka hapo mbio. Masai ametoka mbio ya ajabu. Na sisi tuko sure ameenda kuita Wamasai wenzake. Sasa Wamasai wakiwa wengi, Dci Godfrey watakuwa na hard times ya kuexplain. Kumbuka Masai si mtu utamwambia TV na amini. Si mtu utaambia tu hivi na kuamini. Masai atasumbuana sana na madci wetu. Ni kwa sababu these people wanajua. Unajua wanabebanga baka sword. Wanabeba rungu. Hebu imagine wapate Kachura hapo na akona mtoto. Kachura, life yako iko kwa danger ukweli. Kachura, life yako iko kwa danger. Chunga na uchunge, uchunge tena zaidi. It's either useme mtoto ako wapi kama ni ukweli venye Masai anasema, ama useme what's going on. Wewe utakuwa umesaidika. Nimesema Kiswahili ya Masai ni ngumu, lakini mimi nimeelewa. Masai anasema amaiona Kachura pale, nipeni nafasi nimsikize. Huyu ni mwizi wa watoto. But Kachura anajaribu kuambia mfukuze juu anajua Masai chenye anajaribu kuja hapo hivyo, anajua anakujia nini. So guys, mi naweza waambia right now, Kachura hii mayai wakati ilipasuka ni kama imeanza kuwa reveal wenyewe. Yaani maajabu, imagine Dci hata hawajategemea mtu, wako tu pale wameenda kufanya uchunguzi wao. Alafu mtu anakuja kupatika, alafu mtu anakuja anafanya nini? Anatokea huko akiclaim Kachura ako na mtoto. Now, mimi wadau naweza sema hivi, mimi siwezi shuku Masai ati ametumwa na Madam Liz ama nini. Kumbuka Wamasai sio watu wa kutumika ovyo ovyo. Wamasai si watu wa kutumika hivyo ati mtu amemlipa ati ende ufanye usumbue hivi na hivi. Huyu Masai amekuja round and clear, anajua Kachura ashaimuona pali na yeye anataka mtoto wake. Ni mwizi wa watoto. Sasa ameenda kuita Wamasai wenzake. Nyinyi wadau mnaona kama Kachura ako safe? Inafaa Dci wamtoe ama wangoje tu? Mnaona kama Kachura ako safe? I personally naona Kachura anaweza pigwa vita moja mbaya sana. Masai kueresha Masai. Kwanza wakuje kama Masai 10. Nakwambia hata Dci Godfrey watahepa. Unless wapige risasi juu, lakini hata nani, hata Masai watambuangi risasi. Wamasai watambui risasi. Lakini wanaweza songa manze. Sijaiona Masai kama Masai kwa barabara wanavuka mbio hivyo, anaweza simamia risasi. Na wadau, mimi sina story mingi. Jana nilikuwa nimechoka kwa live, lakini leo tutapatana live hapo saa 4 na premiere saa 2 usiku kawaida. Wacha tumalize hizo Stan TV. Yes, ndio tuweze kujua ni nini haswa tutakuwa tukiongelea hapo jioni. So guys, don't forget to subscribe, like the video and also share manze to as many people as possible. Hiyo ni support fit manze. Thank you guys so much. Wacha tupatane masaa hiyo ingine, au sio wadau? Wadau, I love you so much. Wadau manze. You guys were manze, you are good people man.